Haya, kwa wewe ambaye umemwambia mwenzako kwamba Minibuzz imeanza, umefanya jambo la maana sana, kwa sababu mada ziko motomoto, zinaelimisha, zinachangamsha, ni mada ambazo zinaweza zikatuweka katika nafasi fulani, mtu akajiona
Na kubadilisha maisha ya Mtanzania kwa jumla.
ewa ewa. Sasa jamani, swala zima la msongo wa mawazo, hakuna mtu ambaye hafahamu nini maana ya msongo wa mawazo. Labda tu niulize moja kwa moja, nani anajihisi ana msongo wa mawazo au nani ameshawahi kukutwa na tatizo la msongo wa mawazo?
Nanyorosha
Msongo wa mawazo niliwahi kukutana nao, lakini mimi naona si chanzo cha uhalifu.
Ehe. Eh.
Mimi ni mama wa nyumbani. Mume wangu alikaaga akapata ajali, kwa hiyo nikawa sina msaada. Unaona? Kwa hiyo ule msongo wa mawazo ulinifanya niishi maisha mengine tofauti ambayo yalinifanya hata nichukue watoto wangu nipeleke kijijini, kitu ambacho sikukutegemea katika maisha yangu. Kwa hiyo ule msongo wa mawazo ulinifanya nifanye kitu ambacho ni cha tofauti, ambapo ilipokuja kupita pale, basi nafsi yangu nilijutia kwa nini nimechukua wanangu nikawapeleka kule nyumbani.
Yaani watu wengi inawezekana mtu usijigundue lakini kwamba una msongo wa mawazo, lakini watu wengi sana tushai kukumbwa na msongo wa mawazo. Lakini je, kuna madhara gani ambayo yanapatikana katika kama mtu akikumbwa na msongo wa mawazo? Twende tukaangalie za madhara.
Msongo wa mawazo au stress Kiingereza ni hali au response ya akili na hisia ambayo inatokana pale ambapo mtu anahisi kwamba uwezo wake wa kusupply au wa kutoa majibu unazidiwa na hali halisi inayoonekana. Automatically ukishahisi hivyo, stress inapanda. Kama mtu amekuwa ana stress kubwa ya namna gani atawapeleka watoto wake shule, anaweza kaiba. Kama mtu ana stress za namna gani ataishi au atamtunza mama yake au baba yake ambaye anaumwa nyumbani na hana hela, hana nini, anaweza kuingia kwenye prostitution, kwenye malaya, akapata hela, kwa sababu kiu yake ni kupata jawabu na analipata vipi. Na baada ya kusababisha ule uhalifu, unaweza kupata stress kubwa zaidi ya namna gani natoka. Mara nyingi tunasema appearance ya mtu inaweza kuonyesha kwamba ana stress. The way, kwa sababu mtu mwenye stress nyingi kubwa au high level of stress hawezi kujitekea. Utamwona alikuwa zamani anachana nywele, sasa hivi yuko rough, hapigi mswaki tena. Unaona? Sasa anakuwa hajijali. Lakini pia mara nyingine inaweza kuwa ni mtu yuko smart kabisa lakini ana stress. Utaona jinsi ambavyo kwa mfano anasahau mara kwa mara. Utaona jinsi ambavyo anashindwa kupangilia mambo yake. Unaweza kwenda ofisini mwake ukagundua kabisa so karatasi ziko kila sehemu, meza chafu, chumbani kwake kuko kwa, unajua huyu mtu ana stress. Lakini mara nyingine tunasema hata sura kama wrinkles, kuongezeka kwa wrinkles, wrinkles ni mikunjo iliyoko kwenye pia inaweza kuwa ni muonekano wa stress. Kuzuia kupo ambako ni kwa muhimu zaidi. Cha kwanza katika kuzuia tunasema kama ni ofisini basi make sure unajua unachokifanya. Yaani kama mimi ni mhasibu, kama nina knowledge, niko knowledgeable na uhasibu wangu, kuna nafasi kubwa sana kwamba stress haitonisumbua. Lakini nikiwa na majukumu ambayo sina uhakika uelewa wa kile kitu, stress itakuja juu. Ubongo wa mtu una uwezo wa kuwa tuned kwa jinsi unavyo perceive na kupeleka ujumbe wa namna gani maisha yako yawe kwa jinsi ambavyo umeperceive. Kwa hiyo tuna uwezo wa kucontrol ubongo wetu. Ukiuonyesha ubongo wako kwamba maisha ni hatari, danger, kuishi ni ngumu, matatizo, unajitune vile vile, na that is what will happen.
Haya, tumeona maelezo kuhusiana na vile ambavyo mtu anaweza akakumbwa na msongo wa mawazo ama unawezaje kumtambua mtu ambaye anakumbwa na msongo wa mawazo. Sasa bwana, kuna utafiti ambao uliwahi kufanyika huko Sweden na watu walikuwa ni 47,000. Kwa hiyo kati ya watu hao walivyofanyiwa utafiti wakaonekana kwamba watu wengi ambao walikumbwa na msongo wa mawazo ndio hao ambao wana rekodi nyingi za kufanya uhalifu, na wale wengine waliobakia ambao hawana msongo wa mawazo walionekana hawana rekodi ya kufanya uhalifu. Haimaanishi kwamba watu wote wenye msongo wa mawazo lazima wawe wanafanya uhalifu.
Hiyo halifu ni ya namna gani?
Uhalifu, kufanya madhara, ni kufanya vitendo visivyo vya kawaida, kuiba, kupigana, yani uhalifu, unajua Masai.
Kama nipata hapo nikupata.
Ehe, sawa. Sasa je, tunakubaliana kwamba inawezekana watu wengi ambao tunawaona wanafanya uhalifu wanakuwa na msongo wa mawazo katika jamii yetu?
Hapana, unajua uhalifu ni kama uhalifu, ni kama tabia ya mtu.
Eh.
Haiwezekani kwa kila mtu ambaye ana msongo wa mawazo akachukua, yani akafanya uhalifu akaenda kuiba, au akaenda kupigana na watu akafanya kuua. Amna, kuna wengine wenye msongo wa mawazo huwa wanafikia tu mpaka wenyewe kwa wenyewe wanajiua, yani mtu anajitia ndani anajinyonga. Kwani uhalifu ni tabia ya mtu iliyopo katika nafsi.
Asilimia nyingi ni msongo wa mawazo na kulingana na maisha yale ambayo mtu anaishi. Umeelewa? Unaweza ukamwona kwamba huyu tabia yake ni ya nani utukutu. Kulingana maisha aliyoishi. Mwingine labda baba amezaa wale watoto, amemwachia mama alee peke yake, na mama wanamshinda, watoto wanakuwa kama watoto wa mitaani. Sasa mpaka mtoto anapokuja kukua, basi atakuwa tu na tabia za ajabu ajabu mtaani, hata udokozi, kukaba, nini, lazima atakuwa anafanya hicho kitu. Mimi mwenyewe pia nilikuwa na msongo wa mawazo, nikaamua kuvunja vunja vitu vyangu.
Nasema kweli.
Nilipata tatizo, nilikuwa na mtoto wangu kipenzi kabisa, yule mtoto akawa nimeenda kazini kama sasa hivi nafika tu kazini naambia nirudi nyumbani.
Ulivyouliza
Nirudi nyumbani kuna nini? Mtoto anaumwa, anaumwa, basi mwaisheni hospitali au mleteni huko haraka. Nafika pale kumbe mtoto ameshafariki na hajaumwa. Walivyoniambia nilizimia. Nilipokuja kupata fahamu niliamua kuchukua hata mawe kuvunja kila kitu ndani, nikasema kina faida gani? Wakati mtoto wangu pekee ndio huyu ameshaondoka, hivi vitu vina faida gani? Nilitamani hata kile kibanda changu nichome moto.
Pole sana.
Pole.
Umeelewa? Kwa vile ilinipelekea msongo wa mawazo kiasi kwamba mwezi mzima mimi nje sipajui, na kila nikitoka nje, kila ninamuona ni mbaya kwangu. Naona labda yani kama labda walinifanyia makusudi, kumbe ilikuwa ni amri ya Mungu. Msongo wa mawazo unatokana na tabia ambayo unaishi na maisha magumu.
Pale mtu anapopata mtihani, jambo la kwanza kabisa hatofikiria kuna muumba, hatofikiria kwamba swala hili lilomtokea labda alifanyia utafiti au awe na subira ya kuvumilia swala lile.
Akipata mtihani anafanya hapo hapo.
Akipata mtihani pale pale anatatua tatizo lile wakati ule ule. Sasa wakati ule una jazba, unaweza ukatatua kitu ambacho huenda hata baadaye ukakaa chini ukajiuliza kuswali, kwa nini nimefanya hivi?
Unaitatuaje tatuaje?
Labda kwa mfano, sasa hivi unaweza ukawa ukapoteza kitu fulani, lakini aliyechukua hujajua, unadhani kama sisi tuko ndani humu, unadhani kwamba mbona wote tulikuwa na simu, sasa hivi simu sina, labda huenda niliyekaa naye aliyechukua simu yangu, lakini unadhani huna uhakika. Basi pale usipokuwa na subira na kufanya uvumilivu, unaweza ukamwambia wewe ndiye uliochukua, ambapo ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi ukamhisi mtu moja kwa moja kwamba ndio wewe. Sasa mtu atakuuliza kwamba kama ndio mimi, mbona sasa wakati nachukua umeniona, mbona hujanisemesha?
Baadaye unakuta iko hapo chini ya kutoka pale.
Sasa baadaye unaikuta umerudisha mwenyewe. Sasa hiyo nayo inamfanyia mtu hali kama ile pale, kutokuwa na subira na kujua kwamba kila hali inapokutokea unatakiwa una uvumilivu. Kuna wakati mgumu na wakati mwingine mambo yako vile unavyotaka yanaenda kama ulivyopanga wewe.
Kwa labda niulize sosi kule kwenye ukuta kule. Wewe kwa upande yako unafikiri msongo wa mawazo kwenye jamii yetu inasababishwa na nini?
Msongo wa mawazo unasababishwa na ugumu, yani ugumu wa jambo fulani ambalo linakutokea ghafla bila kutegemea. Yaani lazima hapo msongo wa mawazo ukutokee kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea bila wewe kukitarajia. Kwa hiyo unakuwa ushapoteza mwelekeo fulani hivi. Kwa hiyo akili huwa inafanya kazi mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo unaweza kuchukua maamuzi ambayo si sahihi unapokosa subira.
Kwenye miili yetu kuna vichochezi ambavyo sisi vinatusaidia kureact ama kupigana na kitu ambacho kinakutokea. Kama anatokea mnyama mkali, kile kinachokufanya wewe ukimbie ama ushtuke, uelewe hii ni hatari, vichochezi vinaitwa cortisol kwa kitaalam cortisol, ambavyo vyenyewe huwa vinamwaga kwenye damu ndio unashtuka.
Naitwaje?
Sasa mtu ambaye ana msongo wa mawazo, yeye huwa ile hata ikimwagika haifanyi kazi. Kwa maana hiyo unaweza ukakaa na mtu unamuongelesha, amekaa kimya kama yaani unahisi anakusikiliza lakini hakujibu chochote ama hakuelewi, yupo kama hayupo. Sasa tunaambiwa yawezekana ikawa watu milioni 350 duniani wana msongo wa mawazo. Milioni 350 wana msongo wa mawazo. Kwa maana hiyo
Mimi siko hapo kweli. Siko kwenye hiyo kweli wapi?
ndio inabidi ujifikirie. Kwa maana hiyo yani madhara ni mengi ambayo watu wanayapata. Sasa lazima tujiondoe, tujitahidi kutoka katika tatizo hilo. Kwa mfano wewe ndio umejikuta una msongo wa mawazo, ama jamaa yako ama ndugu yako, nini ambacho unaona ni sahihi kufanya ili tujiondoe katika msongo wa mawazo?
Mi nilifikia wakati ikabidi niwaeleze ndugu zangu, kwa maana nilikuwa naendesha pikipiki.
Katika pikipiki kama nimeshapitisha kama wiki 2, akili ikachanganyikiwa kabisa, kwa maana ni hela inachezea kwenye 80 na
Natakiwa wewe ulikuwa uniajiriwa kuendesha, bado hujapeleka ile mahesabu
ndio. Ila nilivyowasiliana na ndugu zangu, kiasi nilichokuwa nacho wakanao wakanijadhilisha pale pale, ndo msongo wa mawazo ukaisha, baada ya kumpelekea tajiri hela zake na pikipiki yake akachukua.
Mama pale tunatoa vipi msongo wa mawazo? Sababu ni tatizo.
kubwa sana.
Ni tatizo na kulishinda inakuwa ni ngumu kwa peke yako, inabidi ushirikishe watu. Wale watu watakuwepo ambao watakupa mawazo ambayo wewe utaweza kuafikiana nayo kwamba hili wanaloniambia ni kweli. Lakini ukichukua hatua peke yako unaweza ukafanya kitu kingine chochote kibaya. Ni lazima uwaambie watu, usiumie nalo peke yako.
Kwa jamii, yani wakimwona mtu kwa ana msongo wa mawazo, inabidi ni kuwa naye karibu, yani kama kumrefresh fulani, mradi apotezee ile yale mambo.
Refresh mind yako.
Asiwe kukaa kufikiria, maana anaweza yani akachukua uamuzi mbaya yani.
Kuna siku nikusimulie moja hiyo ambayo inanikuta mimi. Basikeli yangu iliibwa na mtoto wa ndugu yetu. Hasa makati niiba ile basikeli sababu mimi ndo natumia sana. Msongo yakanikamata.
Kamata wewe.
Ndio.
Una wasiwasi.
Nasema basikeli yangu mimi atapata wapi? Basikeli nazoea ile na nyongorota hivi, viatu mbili ile naendesha huku niko nje. Sasa hii inaipata wapi?
Eti viatu mbili niko nje.
Ndio. Sasa ni wakati nasikiria ile, sasa nataka nipike ugali. Hapa pembeni kuna sabuni ya unga hii ya kupima na kuna unga hapo. Nikasonga ugali na sabuni ya unga. Kila nikifanya hivi naona uji yanatoka pofu.
Inalainika.
Hiyo yote sababu ya msongo. Nasikiri kama sio msongo ni mchezo hiyo. Tembelea kurasa yetu nilikuwa nanicheka.
Hiyo Masai umetoa.
Mnaona nicheka. Naona nicheka.
Basi malizia na wewe sasa.
Naongezea usongo.
Unafikiri jamani kusonga ugali na sabuni ya unga mchezo?
Sabuni.
Si mchezo.
Napata usongo tena, usongo wa mawazo. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe umewahi kupata usongo ya mawazo, msongo hiyo.
Stress.
Masikilisi weka hapo. Na kama wewe unajua njia ya kuweza kutoa hiyo, so tuandikie hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, kama enda Instagram tuandikie pale. Andika Minibuzz TZ.
Andika Minibuzz TZ.
Unatupata hapo, unaandika hiyo njia ya kutoa hiyo msongo. Tunaenda mapumziko, alafu tunaingia mada yetu ya pili. Usitoke hapo, pata sali.